Ametakaswa na kila mshirika katika mema yake. Hakika ya uzuri wa Mtume Muhammad haugawanyiki. Alimamu Al-Qurtubi asema lam yadhhar lana tamamu husnihi sallallahu alaihi wasallam, haujatudhihirikia sisi ukamilifu wa uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liannahu, kwa kwamba mambo yalivyo, lau dhahara lana tamamu husnihi sallallahu alaihi wasallam lama ataqat a'yununa ru'yatahu, lau ungetudhihirikia uzuri wa Mtume Muhammad, basi macho yetu yasingeweza kumuona Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alikuwa ni mtume mwenye uso mzuri, alikuwa ni mtume mwenye umbo zuri. Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu asema, ma raaitu ahsana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaanna shamsa tajri fi wajhi, sijamuona mtu mzuri kuliko Mtume Muhammad, kana kwamba jua linapita katika uso wake. Alikuwa mzuri mno Mtume Muhammad, na kila alonacho Mtume Muhammad kilikuwa kizuri, mpaka mate yake pia yalikuwa mazuri. Katika vita vya Tabuk, Mtume alisema, nitampa bendera mtu ambaye Mwenyezi Mungu anampenda na yeye anampenda Mwenyezi Mungu. Masahaba wakakusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anataka bendera. Akauliza, aina Ali bin Abi Talib, yuko wapi Sayyidina Ali bin Abi Talib? Akaambiwa, yashtaki ainaihi, anashtaki, anaumwa na macho. Akawaambia, arsilu ilaihi, tumieni ujumbe aje. Alipokuja, fabasaqa fi aini, akatema mate katika yale macho ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, ikawa kana kwamba Ali hakuwa na ugonjwa wowote, na alipokuja macho yamevimba. Huyo ndio Mtume Muhammad. Hadhara hii ya Maulid, wazee wetu tumewaona walikuwa wakisafiri kutoka nchi kwenda nchi nyingine kwa ajili ya hadhara ya Mtume Muhammad, na watu wa nchi nyingine wanatoka huko, watu wazima, watu ambao afya zao zisiharibika, wanakuja Tanzania kwa ajili ya hadhara kama hizi. Hadhara hizi zimewekwa kwa malengo maalum. Lengo kubwa la hadhara hizi ni kuelezwa sisi malengo yetu ya dini ya Kiislamu, ndio lengo kubwa. Uislamu una malengo kama 12. Dini ya Kiislamu ina malengo kama 12. Ukifika katika hadhara kama hizi usitoke mtupu. Hadhara hizi hazitaki mtu kuzungumza na mwenzake pembeni, takiwa anuie yake. Ni hadhara zinazoondosha matatizo, ni hadhara ambazo haja yako unaipata katika hadhara kama hizi. Lakini kubwa, tuondokeni na malengo ya dini ya Kiislamu. Lengo la kwanza la dini ya Kiislamu ni asumuu ruhi ala tariqi taqwa Allah, utukufu wa kiroho kwa njia ya kumcha Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu sote twatakiwa tuwe watukufu, lakini si kwa njia nyingine, ala tariqi taqwa Allah, kwa njia ya kumcha Mwenyezi Mungu. Wenzetu waliopita walikuwa wanamcha Mwenyezi Mungu mpaka wanapatikana watu wanaitwa mawalii, lakini leo hata salihina, mawalii ni daraja ya juu, salihina ni chini ya walii. Sasa hatupate hata salihina, watu wema.
Sisi tunatakiwa Muislamu awe tofauti na asiyekuwa Muislamu ala tariki taqwa Allah. Hili ni lengo la kwanza la Uislamu. Muislamu hawezi kuwa sawa na mtu mwingine yoyote, kwa sababu Muislamu anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili ni lengo, kila Muislamu atengeneze utukufu wa kiroho kwa njia ya kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu tutaingia peponi sisi biqalbin salim, kwa moyo wenye kusalimika ndio tutaingia peponi. Hatuingii hivi hivi. Kwa tutengeneze nyoyo zetu kwa njia ya kumcha Mwenyezi Mungu. Hili ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni i'tisam bihablillah. Tutokeni hapa tukiwa tunajua kwamba kuna i'tisam bihablillah. Mwenyezi Mungu ametuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Lakini i'tisamu ina njia nyingi sana. Mimi nimpongeze ndugu yangu Sheikh Mgambo, indalla ala shay, kama itafahamisha basi yeye ana njia ambayo anaifanya wenzake wote wakamfuata, ni kwa sababu na yeye anashiriki, ni i'tisam. Mwenzako ana jambo, ukienda maanake unatengeneza i'tisam, mshikamano. Kwa hiyo na wewe ukipata lako atakuja. Nimeziona sura hapa, hatujaonana miaka mingi sana, lakini ni yeye Mwalimu Mgambo ndio alozileta. Kwa hili ni lengo la Uislamu, watu kuwa pamoja, kushikana ni katika lengo la Uislamu la pili. Lakini lengo la tatu ni almusawatu, almusawatu baina afradi al-umum amama kanuni shar'i, usawa kwa watu wote mbele ya kanuni za kisheria. Ni lengo la Uislamu. Uislamu umetuwekea sheria, lakini sote katika sheria za Uislamu tuko sawa. Uislamu haumwangalii mtu kwa uwezo wake, hauangalii mtu kwa kabila lake, hauangalii, sote tuko sawa katika sheria ya Kiislamu. Ni kitu tunatakiwa tukijue, ni lengo la Uislamu. Tunatakiwa tuzijue sheria zetu na sisi tuwe sawa, tuwe wamoja katika sheria zetu za Kiislamu. Sio wakati mwingine mtu anahukumiwa na sheria ya Kiislamu asema siitaki, nataka sheria nyingine. Nini hawagawi sawasawa Waislamu? Mirathi inatakiwa Muislamu awe sawa sawa na Waislamu wengine katika kugaiwa. Asiseme kuna mirathi mingine ambayo inatoa zaidi. Ipi? Sisi dini zetu ni mbili tu kubwa hapa Tanzania, ni Uislamu na Ukristo. Kristo unao mirathi? Katika Injili kuna mirathi? Hakuna. Ni akhlaqi tu kitabu chao, lakini hakuna mirathi. Mirathi iko kwenye Uislamu. Sisi tumesoma mirathi za Kiyahudi, tumesoma mirathi za Kiislamu, tumesoma mirathi ya Kinaswara, tumesoma mirathi ya Kimarekani, tumesoma mirathi ya Kiingereza, zote tunazijua, lakini Ukristo hauna mirathi. Sasa wewe unaacha dini yako ya Kiislamu kugaiwa mirathi, unasema mimi nitakwenda kugaiwa. Utakwenda ipata wapi nyingine? Na vitabu vile havina. Na ndio dini ya pili kwa ukubwa inayotegemewa, tukachukue huko iwapi? Kwa hiyo ni lengo la Uislamu katika mambo ya sheria, lazima tukubaliane. Lakini lengo la nne ni al-ukhuwa as-sadiqa, udugu wa kweli ambao uko pamoja na mapenzi na kuhurumiana. Udugu wa kweli ni lengo la Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka akaja Madina, kitu cha kwanza aliunda udugu kati ya Waislamu wa Maka na Waislamu wa Madina. Ni jambo kubwa, sio kwamba liliishia kule. Sote tunatakiwa tuunde udugu wa Kiislamu. Waislamu wote ni ndugu. Mtume anasema almuslimuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu, lazima tuwe na udugu wetu wa Kiislamu ambao una mapenzi na kuhurumiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kufa alikwenda Jibril kumtembelea, bado kama wiki hivi Mtume ataondoka. Alafu akamuuliza Jibril, hivi wewe Jibril, mimi nikishaondoka utakuja tena huko duniani? Akamwambia nitakuja. Walifanya nini wakati wewe unakuja kwa ajili ya kuniletea mimi wahai? Mimi ndio naondoka, wafuata nini? Anasema kuna vitu kama 10 nitaka niviondoshe. Miongoni mwa hivyo vitu 10 ni huruma kwa udugu. Mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, hawapendani. Mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, wanafanyiana unafiki. Hii ni vitu amevisema Jibril kwamba kuna vitu kataja vingi 10, lakini mimi nazungumzia hichi cha udugu. Huruma za udugu zitaondoshwa, hatutapendana, hatutapendana.